Kwenye kazi za polisi tunazozifanya, cha kwanza tutambue kwanza kazi ya kuzuia uhalifu, kazi ya kulinda mali za watu na watu wenyewe kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni la kila mwananchi. Ipo kwenye ibara ya 3 sura ya 28 kama sijakosea ya katiba. Kwa haraka haraka, kwa sababu ili tuende vizuri lazima tuwe na takwimu. Nitatoa kwa haraka haraka takwimu za matukio ambayo yametokea kuanzia Januari mpaka leo hii tarehe 31 mwezi Disemba. Katika matukio yetu sisi tunayagawa katika vipengele mbalimbali. Cha kwanza ni uhalifu wa kuwania mali. Kwa mwaka 2022 matukio ya kuwania mali yalikuwa 1309, lakini kwa mwaka 23 kumekuwa na matukio 1244 kwa wilaya yetu ya Mbeya vijijini, ambayo ni pungufu wa matukio 65. Matukio dhidi ya binadamu, haya ni kama vile mauaji, kubaka, kujeruhiwa yanayomhusu binadamu. Kwa mwaka 2022 tulikuwa na matukio 953, mwaka huu tumekuwa na matukio 752, kuna upungufu wa matukio 201. Makosa dhidi ya maadili, haya ni yale makosa yanayohusisha mambo ya madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi, wanaotoleana lugha za matusi na nini na kadhalika. Kwa mwaka 2022 kulikuwa na makosa 297, mwaka huu makosa 254, kuna upungufu wa makosa 43. Makosa yanayohusianisha ukatili wa kijinsia, kwa maana wakina baba, wakina mama na watoto wanaonyanyaswa, wanaofanyiwa ukatili. Kwa mwaka 2022 tulikuwa na makosa 201, mwaka huu 2023 na makosa 158, kuna upungufu wa makosa 43. Kwa makosa ya ajali barabarani nimechukua yale makosa makubwa ambayo ajali ambazo zinasababisha vifo. Kwa mwaka jana 2022 kulikuwa na makosa 11. Mwaka huu tumekuwa na makosa 6, makosa ya usalama barabarani yanayosababisha ajali. Basi kwa kutoa takwimu hizo, niendelee kwenye kutoa historia kidogo ya namna tunavyofanya kazi sasa polisi. Hapo awali jeshi la polisi liliundwa kwa ajili ya matakwa ya kumfaidisha mkoloni. Tunaita upolisi mkongwe. Ilikuwa ni kwa ajili ya mkoloni. Na hii iliendelea kwa utaratibu huo mpaka mwaka 2006 ambapo yalifanyika maboresho ya jeshi la polisi. Kipindi cha ukoloni kazi zote zilikuwa zinafanyika ni kwa ajili ya kumlinda mkoloni. Lakini baada ya mwaka 2006 serikali na jeshi la polisi likaamua kufanya mabadiliko. Tukaunda kitu kinachoitwa modern policing. Nadhani kuna watu sasa hivi wanaona utofauti wa kile kilichokuwa zamani, kwamba ukishaambiwa unapelekwa polisi au ukikamata na polisi, ujue polisi ni mkatili, atakufanyia ukatili. Na ndio maana hata ikafikia sehemu nyingine watu mpaka leo wanaambiwa kwamba nitakuitia polisi, akiwa na mambo mengine ambayo hayafanyi kwa mujibu kule kwenye jamii. Kulikuwa na polisi ambao kazi yao ilikuwa ni kutisha. Kazi ilikuwa ni kutisha. Ilikuwa na polisi ambayo ilikuwa ni kusubiria matukio yakitokea ndio tuanze kukimbizana. Toka polisi unakimbia, unaambia tukio limetokea Santile, limetokea hapo, mnakimbizana. Siku hizi kwa kwamba tubadilishe, tuweke polisi wa kisasa. Kwa hiyo ikaundwa pillars tatu, yani mambo matatu ambayo ni polisi jamii, polisi ya kisasa na polisi inayotegemea usasa zaidi. Kwa maana kuna hii kipengele cha polisi jamii ndio nataka nikizungumzie hapa. Polisi jamii maana yake sio kupambana na uhalifu, maana yake ni kuzuia uhalifu kabla hujatokea. Ndio maana kwenye swala la polisi jamii, community policing, tuna mambo mengi, tuna miradi mingi ambayo inatusaidia, ambayo wananchi tukishirikiana na ninyi tutahakikisha kwamba ile swala la kukimbizana kwa ajili uhalifu umetokea, swala la kupita barabarani na magari ya polisi kwa ajili ya kutisha litakuwa halipo. Tunaomba ushirikiano. Kuna miradi ya polisi jamii Katika kata zetu zote 28 kuna maafisa wa polisi wako kule kwa ajili ya kushirikiana na wananchi katika masuala mbalimbali. Kuna mradi unaitwa Polisi Ulinzi Shirikishi. Kuna vikundi vya ulinzi. Hapa nimesikia watu wakisema kwamba kati ya sungusungu na polisi unapenda kukutana na nani? Wale sungusungu tunawafundisha ukamataji salama, msiogope. Tunawafundisha ukamataji salama. Kwa hiyo ile dhana mliokuwepo ya upolisi mkongwe wa zamani muondokane nayo, mje kwenye usasa. Tufanye ukamataji salama. Kuna mradi tunawaita mtaani kwetu hakuna mhalifu. Tukifanya hivyo, kama mtaani hakuna mhalifu, na maana wewe na jirani yako mnafahamu nani kaingia leo, toa taarifa polisi. Kuna mradi unaitwa ulinzi shirikishi, ndio wa vikundi mbalimbali tunavyoviunda kwa ajili ya kulinda. Kuna miradi tunaita usalama wetu kwanza, tunafundisha mashuleni, wanafunzi wanapata elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ulinzi. Tuweka masanduku ya maoni, tunaomba yale masanduku miatumie. Ufunguo wa ile sanduku nao mimi OCD. Kuna wale wanasema kwamba ukitoa taarifa polisi zinavuja, basi kuna namba ya simu, tuma message. Ukiona vipi, andika kakaratasi, nenda katumbukize pale kwenye lile sanduku la maoni tulioweka pale, tutaifanyia kazi.